Swali la pili. Nani? Karibu.
Na msemaji, kuna namba 6 pale mpaka sasa hivi bado hajatolewa ufafanuzi mzuri. Ile namba 6 ile pale imehang tu pale, imekuwa pindi pale.
Yeah. Namba 6 ni top signing nyingine ambayo tunaifanya season hii. Of course tumeshaifanya season hii. Na niwatoe mashaka wana Yanga, maana nimeona story ni nyingi, rumors ni nyingi sana kuhusu namba 6. Kwanza Yanga haijafanya mazungumzo yote na Morris Chukwu. Naona mmemwandika sana. Ni mchezaji mzuri, lakini klabu yetu haijafanya mazungumzo yoyote na Morris Chukwu. Namba 6 ambayo tunakwenda kuitambulisha kwangu mimi, ukiondoa Aliou Dieng ambaye amejiunga na Valencia, top namba 6 nyingine Afrika ni huyu ambaye Young Africans tumemsajili. Top namba 6 kwenye quality zote, ukiondoa Aliou Dieng ni hiki chuma ambayo tumekisajili. Unajua uzuri wa CAF Champions League msimu unaokuja, kombe halina mwenyewe. Kule sasa hivi Al Ahly hayupo. Kwa hiyo ni gombania goli. Hakuna hata mtu tunamhofia tena kule. Yaani mwaka huu kwenye Champions League Yanga hakuna mtu yoyote tunamhofia. Kule bingwa wa muda wote hayupo, yuko shirikisho. Hivi Singida anaweza taarifa kweli kwamba Al Ahly yupo kushirikisho? Wewe anajiandaa kwa Rwanda, taarifa hawana. Waambieni Ahly wako naye kwenye Confederation. Kwa hiyo wana Yanga, nazungumza leo japokuwa ni mapema, lakini ndio moto wetu huo. Hakuna mtu tunayemhofia Champions League next season, ni gombania goli. Yaani fumba na kufumbua, msimu unaokuja mtatushikia mbali ndugu zanguni. Signing ambayo tumezifanya, unajua Yanga tumeanzia hivi. Signing tulizozifanya sasa hivi ukiziangalia unaona kabisa hapa mtafute mtafute hapa. Unaona kabisa yani. Kwa hiyo sisi wala msiulize malengo. Sisi hakuna tunayemhofia tena huko Champions League. Al Ahly mara katikati kama ni kidogo, mara katika barua kafu mara kidogo sijui. Kwa hiyo top number 6 tutamtambulisha. Yupo tayari, yuko Avic Town sasa hivi anapiga pasi tu. Na akatazama ule uwanja safi, pasi zinaingia tu. Sasa hivi engineer alikuwa anatumia hapa, engineer alikuwa anatumia clip hapa. Pasi anazoingiza namba 6. Mpo kwa mbali mnaweza mkaona kidogo eh? Pasi anapiga yule shilingi 6. Ah, basi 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 engineer. Hatari. Top number 6 anaweka huko, anaweka huko, hatari. Shilingi 6 amekaa kikao na Diarra, huyu namba 6 amekaa na Diarra, Diarra amemwambia ukipiga back pass kwangu tunakata mshahara, wamekubaliana. Diarra move ikianza 6 yetu ikipiga back pass, Diarra anapunguza dola 100 kwenye mshahara. Hivyo vitu zai sio peke yako, wanaoguna ni wengi. Yaani akipiga back pass tu Diarra achukua dola 100 mfukoni. Yeye akisha turn tunakwenda mbele. Uko wapi Sheikh Toure? Shauri uko wapi? Inawekwa huko. Huu msimu kuna mechi itafika, afu sija huyo mzee pia ni usajili mpya huo. Kuna mechi itafika huu msimu. Kuna mechi itafika. Kuna mechi itakuja huu msimu. Tutaweka Mzize, tutaweka Sheikh Toure, tutaweka Shalulile, tutaweka Zokwani, tutaweka Chuga namba 8, tutaweka namba 6 Mwijage. Okeo namba 4. Utakuja mechi hapa huu msimu. Yaani sisi tukianza tu tunashambulia. Yaani Diarra akishika tu kwa Okeo namba 4, Okeo anatia ndani pale. Watu huyu. Jamani jamani jamani. Maana mtu akaandika tu Yanga mmesajili washambuliaji wengi, wanacheza wapi? Wanacheza kwetu. Wewe tulia. Hao wanacheza kwetu. Yaani mwaka huu tunataka timu inayoanza tuikupa lineup. Roy Kudunde, ukiona benchi Roy Kudunde na wale wanaokaa nao jukwani pia Roy Kudunde. Maana kuna ambao watakosa nafasi ya kuanza, mtaona jukwani. Wewe imagine jukwani umekaa na Sheikh Toure hapa. Alafu wewe ndio timu yako Yanga ya wiki ijayo anacheza nayo. Akamwambia nimepumzika leo na kusubiri wewe. Sheikh Toure huyo. Hivi kuna siku mtanikumbuka kwa nini jina nalirudia sana. Sheikh Ibrahima Toure. Sheikh Ibrahima Toure. Watateka. Kuna siku tu usiokuwa na jina mtachukua, mtanikumbuka maneno yangu. Top striker jamani. Achana na yule mbuni yule, achana naye. Top striker.
Sheikh Ibrahima Toure. Wote teka. Mwenyezi Mungu nifundishe kunyamaza. Lete maswali bwana.
Vipi hali za wachezaji ambao walikuwa majeruhi kama Mzize na Dickson Job?
Swali.
Kuna Fimba D pia. Lakini pia nimesikia juzi president alisema kuwa kuna Fimba D, lakini pia amesema kuna usajili mwingine wa mchezaji wa kigeni kwa sababu tumeshamuona Peter. Mwanzo ulisema wawili, kama Peter jana, maana kuna mwingine mmoja, wanakuwa watatu tena
Wawili bado. Yaani wewe si umeona Peter? Si nimeongea hapa?
wa kigeni
Bado professional players hawa wawili hatujawatambulisha.
wawili kwa
Yadu, wewe ni mwandishi.
sawa.
Mambo ya timu yanakuogopesha vipi? Wewe unakutana na Yanga wapi? Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi yani, unakuwa na hofu.
Mimi sijaogopa ila
Hujaogopa? Sasa mbona unataka kupunguza wachezaji wetu?
kuna interview ulisema kwamba kuna pro player wawili wanakuja. Kwa hiyo sikujua kama kuna mwingine watatu.
Anakuja mwingine.
Kwa hiyo kwenye kila ambacho jana watu wamekiona kwa Peter Shalulile ni, by the way, ni usajili ambao umezungumzwa sana ule usiku, kwa maana ni usajili mkubwa.
Yeah.
Sasa kikawaida tu kama mtu unaanzia 10 kwenda 1, 10 haiwezi kufanana na 1, maana yake 1 itakuwa ndo kubwa zaidi. Kwa kama tumeona kwa Shalulile imetikisa vile, kwa hata unaokuja bila shaka utakuwa ni mkubwa zaidi.
Mkubwa zaidi. Sure.
Nataka nifahamu kwenye bajeti ambayo mmeitumia msimu huu mpaka sasa hivi kwenye usajili na majina aina gani tuyategemee na yatakuwa ni makubwa kiasi gani kulinganisha na ambayo tumeiona jana.
Sawa. Kuhusu bajeti ya usajili, bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM msimu huu alimuita engineer kikao, akamwambia President, nataka tufanye proper scouting, tutafute top players, alafu kuhusu budget niachie mimi. Budget ambayo imetumika ni bilioni 15 shilingi za Kitanzania. 15 bilioni. Yaani waandishi wa habari ambao mpo kwenye magazeti mtakuwa sahihi kabisa mkiandika kikosi cha bilioni 15 kitashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Kikosi chenye thamani ya 15 bilioni kutoka kwa Ghalib Said Mohamed GSM. Na kuna mchezaji mmoja juzi GSM kazungumza naye kwenye simu baada ya kupewa jina, bwana bosi huyu naye analukaluka huyu. Yule mchezaji amelia sana kwa sababu alikuwa na haraka ya kusaini huko. Lakini tulimwambia wewe sema unachokitaka. GSM ameuma meno. Ameuma meno. Ameuma meno GSM. Ametaka Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Mzee Mpili meno ya wote yenyewe. Ubora wa hilo chama. Yaani chama ambalo ukifika tu uwanjani mwenyewe unajisikia raha, yani unasikia raha, una pressure. Hilo chama ambalo GSM kalitengeneza, hiyo pesa ambayo ametumia, no stress. No stress, yani no stress. Kila aliyekuwa ndani mtu, aliyekuwa benchi mtu, aliyekuwa jukwani mtu. Hiyo ndo Yanga tulikuwa tunaitafuta hiyo. Hiyo ndo Yanga ambayo kila mchezaji ukilegea tu kidogo haumo. Si msimu uliopita Maxi Mpia Nzengeli amecheza mechi za Yanga mpaka anataka kufanana na logo yetu. Uongo? Kacheza mpaka anataka kufanana na logo ya Yanga. Yaani kila ukimwona Max unaona logo ya Yanga. Tunataka mwaka huu rotation ikifanyika unaona vyuma. Yaani anapumzika fulani, anakuja fulani.